Jamani, tunapokemea ubaya huwa tunakemea ubaya kwa ajili yako mwenyewe. Kwa mfano, mzazi kama huyu angekuwa ni wa kwako, anadundwa kwa staili hii, wewe ungefanyaje? Mwangalie huyu mama anavyopigwa. Na wewe kijana ambaye unaonyesha umwamba, nafikiri kama una nguvu za kutosha, ni vema uende kupigana na wanaume wenzako, kwa sababu wewe si ni mwamba, ukapashe kule, ukaone kule kama una nguvu za kutosha, una msuli. Lakini kama una msuli, acha utoto. Hili neno acha utoto ni kwamba chochote unachokifanya cha kijinga kijinga ni cha kitoto, yani mtoto asiyejitambua. Kwa sababu unaweza kusema mimi ni mwamba, naonyesha umwamba, nitampiga huyu, nataka nimdhalilishe, anajifanya yeye ana mdomo, ni jeuri. Na wewe unarusha ngumi zako kabisa. Yaani nawe mkaka kabisa umekazana, yani umepasha zako, wewe ni mbaba tena na watoto, labda una familia, labda umekazana tu kwa mama, utafikiri ni mwanaume mwenzio. Kama wewe ni mwamba, nenda kauonyeshe umwamba huo kwa wanaume wenzio, sio kwa huyu mama. Jamani, mimi niwaambie, ulimwengu unakokwenda ni kubaya sana, kwa sababu kama tutapiga kelele hivi na sisi tutachukuliwa hatua mbaya kwamba labda mnadhalilisha watu. Nikwambie, itafika mahala kila mtu atajifungia ndani kwake, na itafika mahala kila mtu analala na kisu na upanga kichwani kwa sababu ya madhara yatakayoendelea. Saizi ukikemea ubaya unaonekana ni mtu mbaya, na watu wanatamani kweli ungeondoka kwa sababu unakemea ubaya. Na unapopatwa na mabaya kwa sababu ulikuwa unakemea ubaya, unakuta kuna watu wanashangilia, ndio kinajifanya kinaongea sana, amekomeshwa, anajidai anaongea sana, amekomeshwa. Lakini wewe hujui kwamba kesho yako ikoje. Kuna kina Paulo walimkemea Kefa. Alisema Kefa anafanya unafiki sana. Kwa nini? Kwa sababu mimi sikuwepo, alikula na hawa watu, lakini leo hii nimetoka, nimekuja, anajifanya anaacha kula, anaacha kula, anajifanya ni mtakatifu. Huo unafiki utakemewa hadharani. Ikiwa unatoa maneno ya asali mdomoni, lakini moyo wako ni mbaya, ujue huo ubaya utakemewa, kwa sababu huku nje umetuvalia kinyago cha kutuchekea, lakini ndani yako umeshika upanga. Hayo maneno lazima yakemewe, hata kama yana asali, yana uzuri kiwango gani, lazima yakemewe, kwa sababu umejaza hila. Kwa ninachosema ni kwamba jaribu kuangalia maisha ya vijana vile wanavyoharibika. Unakuta mtoto wako labda anaitwa mtu asiyejulikana. Wewe unajisikiaje? Mtoto wako anaitwa mtu asiyejulikana wakati wewe umempa jina. Umempa jina, labda anaitwa Ezekiel, labda anaitwa Daudi, tena ukampa la kwenye Biblia. Alafu mtoto wako anaitwa asiyejulikana. Naye anaona vema kwa sababu hajulikani, ingawa anajulikana ila hajulikani, jina amepewa hajulikani, kwa ajili ya kutimiza makusudi mabaya. Na nasema hivi kwamba ikiwa una matendo yoyote yaliyo maovu na wewe unayabariki kwamba hii ndo tabia yangu, sitaweza kuiacha, hebu jaribu kuandika bango, chora bango, mwambie mimi ni wewe, andika bango hilo kwamba mimi ni wa tabia hii, na kama mimi ni wa tabia hii mtu asiniguse, ili tujue moja kwa moja wewe ni wa tabia hii, kuliko usoni unatuvalia kakinyago ka kutuchekesha, tunacheka, afu kumbe nyuma umeficha upanga. Tunapojiachia kucheka hivi ndo unakuja kufyeka shingo. Hapana. Kwa tabia yako ujulikane, kwa matendo yako tu ututambulishe wewe ni nani, wewe unafanya nini. Sasa hizo ngumi na tindo unazozifanya hivi, wewe tunajifanya mwanaume, unajifanya una hasira yamepanda hadi juu tena, unampiga mama watu, wewe sikapashie kwa wanaume wenzako. Yaani ni aibu kubwa, ni aibu kubwa. Hata kama yani sio hapa au ni nchi nyingine ya Kiafrika, bado ni aibu kubwa, kwa sababu watu wa Mungu walitokea kukemea maovu yaliyotawala dunia nzima, sio kwa mtu huyu. Na ndio maana anasema enendeni mahali Yeremia 5:1 mkatafute ingawa mtu mmoja tu, mmoja. Ina maana kumpata mtu wa haki ni shughuli. Unaweza ukawapata wapiga hela wanaopiga hela vizuri, lakini kumpata mtu anayetamani kuishi kwa haki ni shughuli pevu. Hivyo angekuwa ni mzazi wako kama hivi anafanyiwa hivi, ungefanyaje? Mimi nakuuliza swali, ingekuwa ni mzazi wako anafanyiwa mambo kama haya, ungefanyaje? Sisemi ukapashe ili uende kumpiga, unahitaji kukemea ubaya katika jamii ili tabia hii isiendelee.